Karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Katika ukurasa wa mtandao wa X wa kwake Bwana Mdude Chadema ama Mdude Nyagali, huyu ni mtu ambaye alikamatwa na jeshi la polisi na baadaye akaachiwa kwa dhamana na anaendelea kutibu majeraha yake ambayo alipigwa na polisi na kuumia kama ambavyo yeye mwenyewe anasema. Sasa basi, katika ukurasa wake wa mtandao wa X kaandika maneno haya katika ukurasa wake. Utakwenda kuyafahamu kaandika maneno yapi. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Mdude Chadema katika ukurasa wake wa mtandao wa X kaandika hivi, mimi nanukuu maneno yake: siku zote niliamini polisi Tanpoli walinichukia kwa sababu ya hoja zangu dhidi yao na watawala. Kumbe walichukia mpaka mavazi yangu. Siku ile wananishushia kipigo, polisi moja alisikika akisema huyu jamaa namchukia mpaka hizi nguo zake. Basi wakachana chana nikabaki kifua wazi. Mwisho wa kunukuu. Huo ni ujumbe ambao ameandika Mdude Chadema katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Lakini pia Roma Mkatoliki, ambapo katika ukurasa wake wa mtandao wa X anatumia jina Nipeni Maua Yangu, kaandika hivi: pole Mdude, mapito yako ni mazito sana, sio rahisi mtu kuyabeba. Have faith in God we trust. Mwisho kunukuu. Huo ni ujumbe wa Roma akiandika chini ya posti hii ambayo Mdude Chadema ameiposti katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Na ikumbukwe tu kwamba Mdude alisema kwamba vita yake yeye na jeshi la polisi ni kama ile ya Israeli na Palestina, kwa maana bado inaendelea. Na alisema mara baada ya kupona basi ataitisha presi ama kikao na waandishi wa habari ili aweze kuzungumza jinsi ambavyo ilivyokuwa. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Mdude Chadema katika ukurasa wake wa mtandao wa X? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.